Bana, niko na shabiki wa Yanga ambaye yuko na mke wake, mke wake Simba, yeye Yanga. Na mtoto wao amemvalisha jezi ambayo inaashiria wenyewe wako wanasupport timu zote mbili, kwamba wamemwacha Simba na huku Yanga. Japo dogo ukimuuliza anakwambia Simba, amevaa Yanga kwa sababu ya kumsupport baba. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Umetoka kutazama game ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Simba anaondoka na ushindi wa magoli 7-0. Na wanatinga hatua ya robo finali. Unazungumzaje soka ambalo umetazama leo?
Nimekuja kuiangalia Simba. Mara kwanza sio mara kwanza kuja kuiangalia Simba, wala sio mara pili kuja kuiangalia Simba. Wanaiangalia Simba siku hadi siku. Leo nashindwa kutoa tathmini ya Simba. Mimi ni mwanamichezo, nashindwa kutoa tathmini kwa sababu upande wa pili una msiba. Yaani maoni yangu mimi usigune. Kuna siku naisifiaga Simba mnaona. Leo nimesemaje? Nimeshindwa kutoa maoni kwa sababu timu ya upande wa pili ina msiba. Umeona?
Kwa msiba ndio umesababisha apoteze?
Charles Boniface Mkwasa anaelekeza huku analia. Sasa sio mpira, ni majonzi. Na alifariki ni mdogo wetu Sonso, kwa sababu tuna majonzi. Kwa kusema kweli sisi bado tuna majonzi mpaka leo. Kwa hiyo
Wewe unadhani mechi ingesogezwa mbele? Mechi ingesogezwa mbele?
Yeah, ingekuwa jambo vizuri kwa sababu hata kwamba timu yetu yoyote ile kubwa kama ingefiwa na mchezaji aina yoyote basi mechi naamini ingesogezwa mbele. Ila kwa sababu ni Ruvu Shooting mechi imechezwa, sijajua kwa nini katika upande huu. Lakini ni upande wa majonzi.
Rais wa Simba.
Unajua nisikilize, wewe unataka niseme Simba bingwa, Simba oye. Ndio hivyo. Mimi ongea moji huyo, moji huyo, moji huyo. Moji huyo dada. Moji huyo dada.
Bwana basi bwana wengine
Kwa sababu sisi tunaongea kimpira. Sijamtukana Simba, sijamtukana Yanga. Nimesema tuna msiba, Ruvu Shooting tuna msiba. Amefiwa. Leo siwezi kutoa tathmini kwa sababu Ruvu wamecheza bila kuwa na hali ya mchezo. Ruvu wamezika juzi. Umeona? Ruvu wameshika juzi kwa sababu si Ruvu ninavyoijua mimi haichezi hivi. Kwa hiyo siwezi kuitathmini kuipa Simba ukubwa huo wakati leo wamecheza na Ruvu.
Wewe unaamini ni msiba ndio umefanya wapoteze mchezo?
Yeah, of course. Moji mke wangu, asante.
Pengine unazungumziaje matokeo ya leo? Tumeona Simba wameshinda bao 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting.
Hawa wataongea sana. Mpira ushachezwa, tushapata matokeo, msiba ndio tunakubali ndio msiba upo, lakini sio aweke eti vigezo kwamba eti sisi tumewafunga kwa sababu wako kwenye majonzi. Kuna mtu asiotaka hela, kuna mtu asiotaka mafanikio. Hata hao walikuwa wanataka kuingia robo fainali. Kwa hiyo wanavyoongea hivyo wanatuogopa sisi. Kule Kigoma wanakumbuka tuliwapiga goli 4 hapa kombe hili hili. Kwa hiyo wana wasiwasi sana. Na Boko kasharudi kwenye chati yake, mshika funguo kasharudi Chama.
Kwa hiyo matokeo haya sasa yanakupa nafasi kwamba kuamini kwamba Simba anaweza kufika fainali na kutetea kombe lake.
Simba anafika fainali na anachukua kombe bila wasiwasi.
Tuzungumzie kwenye michuano ya kimataifa ambapo Simba anaenda kushiriki tena, anaenda kucheza mechi ya pili sasa ya kombe la shirikisho.
Mafande anatutoa mafande.
Pengine unazungumziaje mchezo huu unaokuja?
Mchezo huo ndio utakuwa mgumu, lakini Simba atapata matokeo.
Shukrani.
Asante.